Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu nyote wa Pwani na wasiokuwa walioko diaspora. Kitu cha kwanza mimi nampongeza ndugu yangu Dr. Mkeni kwa azma yake ya kusimama ugavana ndani ya Mombasa County. Hilo kwanza ni pongezi. Kitu cha pili, tunawapongeza ndugu zetu wa Lamu, tunawaomba ndugu zetu wa Lamu kwamba lolote lile litakalotokea ndani ya Lamu, lazima wananchi wa Lamu wapate 75% ya nafasi za kazi. Pili, tunaomba sisi ndugu zetu wa Pwani lazima tuwe na mshikamano wa kila jambo. Leo Mpwani ndio tabaka dhulumiwa. Leo Mpwani ana shida hizi na hizi. Leo Mpwani hana huduma ya maji. Mpwani hana huduma ya elimu. Viongozi tulionao hawataki elimu. Mambo mengi ndani ya Mombasa hii ama pwani hii hawavijishughulishi, lakini wakati wa siasa sasa ndio tutakuta wanasiasa wanakuja wanatuja kutudanganya. Kwa hivyo nyinyi sisi wa pwani, hawa wanasiasa tuwaulizeni, miaka yote walikuwa kwa wapi hawa? Hata leo waje wakati wa siasa kuja kutaka kuturahisisha ya kwamba mpwani ndio tumeona juzi matukio yaliyotokea ndani ya Kisumu, Raila Odinga ajengewa stadium na serikali hii, lakini leo mpwani anakaa hivyo hivyo. Mombasa County haina hata stadium, imemea mibuyu, stadium imemea mibuyu, na waliopatiwa tenda wanawajua. Sasa hii dhiki hii tulionao leo, Mombasa haina hata uwanja mmoja wa mpira, viwanja vimegrabiwa. Kwa hivyo tunamuomba atakapopata wadhifa huu ndugu yetu Dr. Mkeni, hivi viwanja vyote ndiyo atakavyoviregesha na waliodhulumu chuma chao kimotoni. Kwa hiyo Dr. Mkeni atakuwa na kibarua kigumu sana cha kuregesha mali za umma ama mali za wanati wa pwani zote. Ndugu zangu, swala zito sana. Leo tunaona watoto wetu wanaharibika mno na masuala ya mvuka, masuala ya bangi, unga. Ni nani wanaobuni namna hii? Kwa hiyo lazima ajira zitoke. County government iajiri vijana na fedha ziko za kupatiana vijana wapate kujiendeleza. Bado swala langu liko pale pale kwa masuala ya bandari kwamba mpwani lazima bandari mnufaishe watu wa Lamu. Toka 1963 Lamu mtu hajawahi kufanya kazi, lakini leo nafasi ya kazi imetokea Lamu, hamna kazi anazopata. Tumeona Kisumu vijana wamechukuliwa 1,000, lakini je, Lamu wangapi wamechukuliwa mpaka sasa? Leo vijana hata takribani 100 hawajafika wa Lamu kuchukuliwa na bandari. Mombasa hawajafikia. Je, mpwani bado? Na ni kina nani walioua hizi mitambo yote? Kenya Meat Commissioner, mitambo ya korosho, mitambo kadha wa kadha na pwani, walioua ni kina nani? Ni watu walioko ndani ya serikali, ili mpwani aadhirike ama adhalilike na nafasi zake za kazi hizi. Leo ndio utaambiwa sijui mkorosho, sijui utaambiwa nini. Mkorosho una nini? Na rasilimali tuko nazo hapa. Tukenda Kwale, madini hata asilimia ngapi hawapewi wafanyikazi wananchi wa Kwale County wanadhalilika tena. Mtu anabomolewa nyumba anapatiwa 100,000. Jamani, dhulma! Serikali hizi tulizonazo ndani ya Kenya, mpwani ndio tabaka dhulumiwa, mashamba anadhulumiwa, kila kitu anadhulumiwa. Alafu kiongozi tulionao wanatuambia kuwa BBI itaondoa hii. Leo BBI itaondoa nini kama rasilimali zimeenda? Mtu atakayekuwa gavana atakuwa na kazi ngumu sana ya kuregesha rasilimali zetu hizi. Kwa hiyo mimi nina uchungu sana na jambo hili kwamba leo mpwani mpaka toka 1963 mpaka leo hajanufaika na serikali hii. Leo ndugu zetu wanapatiwa fedha nyingi sana katika zao la mugoka. Mpwani zao lake ni kuvuvi, zao lake ni uvuvi. Hata kidao cha mwembe serikali hii ya Kenya haijawahi kumnufaisha mvuvi katika pwani. Na haya ni masikitiko. Hata trola tatu kwa nunulia wavuvi hamna. Sasa serikali hii yamnufaisha nini? Tunaona ndugu zetu wa kutoka bara wanaletwa hapa, wanaingizwa katika bandari, wanaingizwa katika ubaharia. Mabaharia hapa tulionao ndani ya Mombasa ama ndani ya Lamu, wengi wamekuwa waganga, vitabu wanazunguka navyo kwenye matako. Sasa hii si aibu hii? Je, mpwani funguka na serikali hizi ambazo zinakuja. Kwa hiyo ni lazima mwananchi wa pwani awe independent kama vile Mohamed Ali. Kwa hiyo mimi nasikitika. Mimi juzi nilikuwa kwa sehemu ya Kwale nikaona jamaa watu wa Kwale wengi wao Wengi ndani ya Kwale, ndani ya Msambweni, Bado wanatembelea na barabara za kizamani, barabara zimewekwa miti. Hadi tena mbunge wao Mwashetani ama huyu mbunge Faisal, na ni mbunge Faisal, mimi nasema atakuwa mbunge wa Msambweni kwa mwaka mmoja huu uliobakia kipindi hiki, mwaka mmoja na nusu, mbunge atakuwa ni Faisal, kwa sababu wananchi walikuwa na imani naye, lakini wananchi hawa wametokwa na imani na Faisal. Huyu ndiyo mbunge atakayekuwa wa mwanzo na wa mwisho atakayekaa kwa bunge kwa muda mdogo sana na ambaye hatarudi tena. Kwa hiyo tunawaambia ndugu yetu Faisal, kama kweli unajizatiti, kwanza nenda uwaombe wananchi wa Msambweni msamaha, wewe na mheshimiwa Mwashetani. Hii ni aibu kwenu nyinyi wananchi wa Msambweni na Lungalunga kwamba viongozi hawa mliwapigia kura kwa haki lillahi, lakini wenda wasaliti ndani ya bunge. Hawa ni viongozi wa wapi hawa? Kwa hiyo tunawaambia tena, lazima tuchague viongozi wenye misimamo na viongozi wenye maono, lakini viongozi hawa tulionao hawana mashiko. Leo atakwambia hivi, kesho atakwambia hivi. Kwa hiyo lazima tushikamane jamani, tuunde pwani yetu na tuwe na nguvu. Jukwaa Wazi ndilo jukwaa lililoko ndani ya pwani linalotoa, ambalo linahamasisha wananchi wa pwani wote kwa ujumla. Sisi tunahitaji maono kama vile Jukwaa Wazi linavyosema kuwa kata mti panda mti. Kwa hiyo safari hii lazima tupande miti misafi, na bandari ya Lamu lazima iajiri wenyeji wa pwani, sio wote. Hapana, hapana, 70% lazima yawe wa pwani ndani ya Lamu ama Walamu wenyewe. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zanguni.